Kikosi kimerejea kutoka Bukoba, Kagera ambapo kimepata sare. Sasa maandalizi kuelekea katika mchezo dhidi ya KMC tarehe 26 hapo. Chochote?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu tulimaliza salama mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar pale Kaitaba. Japo matokeo hayakuwa mazuri sana kwa upande wetu, lakini hayo yameshapita na sasa tumeanza rasmi maandalizi kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya KMC ambao utapigwa tarehe 26 kunako dimba la CCM Kirumba hapa Mwanza. Timu imesafiri jana kutoka Bukoba kuja Mwanza. Tumefika jana hapa Mwanza, vijana wakapumzika, na hii leo kama ambavyo mnaona kwa mara ya kwanza vijana wanafanya mazoezi katika uwanja huu wa Nyamagana, ikiwa ni maandalizi rasmi sasa ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya KMC. KMC kwa kufuata kanuni ambayo inawaruhusu wamechagua uwanja wao wa Kirumba kuwa ni uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Simba. Kwa hiyo tutacheza nao hapa kwa ajili ya kupigania alama tatu. Niseme tu tayari maandalizi yameanza na tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo.
Tumeona kwenye kurasa mbalimbali za mitandao, tumeona Moses Phiri akiwa na magongo. Imekuwa taarifa ya kunyong'onyeza kwa wana Simba. Labda waambie magongo yale maana gani, atakaa kwa muda gani hapo nje?
Ya, ni kweli Moses Phiri jenerali aliumia kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, na sisi kama Simba tunasikitishwa na aina ule wa mchezo ambao walicheza wachezaji wa Kagera Sugar. Tunafahamu mpira ni mchezo wa kugusana, ni mchezo wa nguvu, lakini matumizi ya nguvu yanayozidi huwa ni faulo na adhabu yake anatakiwa mchezaji ambaye amefanya kosa hilo aadhibiwe, lakini katika mchezo ule haikuadhibiwa na hatimaye unaona Moses Phiri akaumia. Unaweza ukaona kwamba tangu dakika ya kwanza wachezaji walidhamiria kumuumiza Moses Phiri. Kila alipogusa mpira alikuwa akichezewa madhambi na hatimaye wakafanikiwa kweli, Phiri akatoka akatolewa nje ya uwanja akiwa na majeraha. Baada ya kufika hapa Mwanza jana akapelekwa hospitali akafanyiwa kipimo na hii leo amekwenda tena hospitali kufanyia vipimo. Baadaye majibu yatatoka ili sasa tuweze kujua atakaa nje kwa muda gani ama ameumia kwa muda gani. Lakini taarifa njema tu ni kwamba vipimo vya awali ambavyo vimefanyiwa hapa Mwanza imethibitika ya kwamba hajavunjika, mguu bado uko salama, lakini ndani kwa ndani ana maumivu. Kwa hiyo tunasubiri majibu rasmi yatoke ili tuweze kugundua, tuweze kujua atakuwa nje kwa muda gani. Lakini tutoe rai vile vile kwa wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania. Hii ndiyo kazi yao. Anapaswa kujilinda yeye mwenyewe kama mchezaji na kulinda afya ya mchezaji mwenzake, kwa sababu wote wanaishi kwa kutegemea mpira. Hii leo ukimvunja mwenzio haujaiathiri tu timu yake, lakini umeathiri maisha yake pamoja na familia yake. Vipi ikikutokea wewe? Kwa hiyo tucheze mpira mgumu, tukabane, tusicheze mpira laini laini, lakini isifikie mahala ya kuchezeana rafu za makusudi. Lakini wapo watu ambao wamepewa mamlaka ya kusimamia sheria, kwa maana kwamba kama mtu anafikia mahala anafanya rafu za makusudi, basi yupo mtu ambaye amepewa mamlaka ya kuadhibu na kusimamia hizo sheria. Tuwaombe tu na tuwakumbushe kwamba wawe makini, kwa sababu kuna rafu nyingine unaona kabisa kwa jicho la kawaida ni rafu ya makusudi. Kwa hiyo tuwalinde wachezaji ili waweze kutimiza malengo yao na malengo ya klabu yao. Mtu anaweza akasema Simba tunapiga kelele, tunalialia, lakini tunapigania haki za wachezaji, haki ya klabu na haki ya maisha ya huyo mchezaji. Simba tumeshawahi kumuuguza Shomari Kapombe zaidi ya miezi 6 akiwa majeraha na hatukupiga kelele kwa sababu tuliamini ameumia kwenye mchezo. Hii leo Peter Banda yuko nje kwa zaidi ya miezi 3, hatupigi kelele kwa sababu tunajua ameumia kwenye mchezo. Hili la Moses Phiri tunapiga kelele kwa sababu tunaamini kabisa ameumizwa makusudi, lakini wapo watu wenye dhamana ya kuzuia wachezaji wasiumizane makusudi.
Wanasema hiyo ni kama kampeni. Amen.
Sio kampeni, na tunachokifanya ni kupigania haki za wachezaji. Hii leo unaweza ukajiona umefanikiwa kumtoa mchezaji asimalize mchezo ili wewe beki ukapata ahueni, lakini umeathiri vipi maisha yake yule mchezaji? Kama angevunjika angekaa nje kwa muda gani? Umeathiri maisha ya mchezaji, umeathiri na wale ambao wanamtegemea. Kwa hiyo hatupiganii tu maisha ya Moses Phiri, lakini kwa wachezaji wote, na ndio maana tunasema wachezaji anapaswa kujilinda yeye mwenyewe na Mlinda mchezaji mwenzio, kwa sababu haya ndiyo maisha yao. Unapomuumiza mwenzio, manake ni kwamba unazuia asitimize kazi yake, manake ni kwamba asipate riziki kwenye kazi yake. Ndio maana tunapigania ile kuona ya kwamba kila mtu anacheza kwa amani, anamaliza kwa amani, anapata matokeo aliyoyapata, basi tunaondoka. Na yule ambaye amefanya hayo makosa makusudi aadhibiwe, na ndio maana kuna kuonywa, kuna kadi ya njano, kuna kadi nyekundu. Yote hii ni kwa ajili ya kuwalinda wachezaji.
Okay, sawa. Selemani Matola hatukumuona kwenye michezo miwili, mchezo wa Kagera na mchezo wa mwanzo hapa dhidi ya Geita, lakini leo tunamshuhudia Selemani Matola kwenye mazoezi ya Simba Sports Club. Bila shaka amerejea kwa sababu tumemkuta yupo kwenye uniform na anazungumza na wachezaji na anafanya kazi yake ambayo alikuwa anaifanya Simba. Urejeo wa Suleiman Matola kwenye kikosi umekuja kuongeza nini, lakini pia ni kwa nini ni Suleiman Matola?
Ya Matola ni kocha wa Simba tangu msimu umeanza na misimu mingine mingi huko nyuma. Katikati hapa tulimuaga, alikuwa amekwenda kusoma visiwani Zanzibar kwenda kuongeza elimu kwa ajili ya kuchukua leseni A ya CAF na ameshamaliza awamu ya kwanza ya kukaa darasani. Kwa sasa wanakwenda field ambapo wanatakiwa kukaa field kwa muda wa miezi mitatu. Sasa kipindi hiko cha field basi amerejea Simba Sports Club kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake. Hivi sasa anafanya kazi mbili. Kwanza anaisimamia Simba Sports akiwa kama mwajiriwa wa Simba Sports, lakini vile akitimiza majukumu yake ya field, ambapo baadaye atakuja asesa wake kuja kumwasesa akiwa kwenye kazi yake. Kwa hiyo yupo kazini, lakini vile vile yuko masomoni.